Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, ma taraktu ba'di, sijaiwacha baada yangu mimi, fitnatan, fitna ambayo adharra ala rijali, ina madhara zaidi juu ya wanaume, minan nisaa, kuliko wanawake. Kama kuna kitu katika jamii za Waislamu kina madhara zaidi kwa wanaume, basi hakuna kama wanawake. Hii ndiyo fitna kubwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametabiri kwamba itakuja baada yake. Hakuna fitna nzito kama hii. Ma taraktu ba'di fitnatan, sijaiwacha baada yangu fitna ambayo adharra ala rijali, ina madhara zaidi juu ya wanaume, minan nisaa, kuliko wanawake. Hii wallahi, na ukitaka kuangamia na kupoteza heshima yako na kupoteza utu wako na kuporomoka mbele ya macho ya watu wa kheri, fanya mchezo na wanawake. Jitie kwamba wewe una moyo wa kutokuathiriwa na wanawake. Pana wanaume wanajidanganya hivyo. Ukitaka kuharibikiwa, jiachie katika hilo, jiachie katika mawasiliano na wanawake. Tunajitia akhawati fillahi, kwamba hawa ni dada zangu katika imani. Unawasiliana nao, unachati nao, umewajaza kwenye magrupu huko, unawaita faragha ukiongea nao kwa kujitia mwalimu sijui ustadhi, unawapa nasaha. Eti mtu akaa na mwanamke peke yao wa wawili anamnasihi. Wacha uongo bana wewe. Nasaha za vipi hizo baina yako na mwanamke, na mmejifungia milango ofisini kwako? Ukijiachia katika mambo haya utaharibikiwa, na watu kihistoria wameharibikiwa na jambo hili. Usijitie kwamba wewe una uwezo wa kujidhibiti kwa wanawake wote. Unaweza ukafanikiwa kwa huyu na yule, ikawa hawajaugusa moyo wako. Si wote, wewe ni binadamu bwana, sawa sawa. Sasa hakuna fitna kubwa kama fitna ya wanawake. Watakiwa watu wajiepushe, na nyinyi wanawake mjijue. Warawa Muslimun fi sahihihi, na ametaja Muslim katika sahihi yake, riwaya nyingine hii katika sahihi Muslim peke yake. An Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, kutokea kwa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam qal, kwamba hakika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema, fattaqu dunya wattaqu nisa, iogopeni dunia na waogopeni wanawake. Baada ya dunia namna ilivyokuwa na fitna, na kwamba tuiogope na tujichunge, wakatajwa wanawake. Wanawake ni balaa. Watu wengi hata kama wana kheri kwenye mambo mengi, pana watu masha Allah, khamsu salawat, ni watu wa swala tano tena na sunna juu. Wengine ni watu wa ilmu, Allah akawabariki, wana ilmu na wana quwwa katika da'wa, wana uwezo mkubwa wa kufikisha ujumbe. Pana watu ni mahodari wa kutoa sadaka na zaka mbalimbali, watoaji sana. Ukimwambia jambo la kutoa, hapo hapo wanazama mfukoni. Ni watu wanapupa na ibada, wamekwenda haji, wanafanya umra kila mwaka, lakini wametihaniwa na wanawake. Upande wa wanawake usimuache mwanamke wako kwake huyo. Huyo ni chui bwana, amevaa ngozi ya mbuzi. Usimwachie mwanamke, hata kama ni taira mwanamke. Mwanamke taira pia ni mgonjwa, usimwachie. Pana watu wana mtihani huo, kila kitu yuko salama, lakini si wanawake. Na huu ni mtihani mbaya kabisa. Fattaqu dunya, iogopeni dunia. Wattaqu nisaa, na waogopeni wanawake. Usijitie mjasiri kwa wanawake, utaingia aibu.